Limetamatika mbungi dhidi ya Namungo Football Club wakiwa nyumbani kwao, walikula mbili wakatulia. Wamekuja kwa Mkapa wamekula tena mbili. Mambo ni bulbul, alama 6 tumezikusanya msimu huu. Nipo na miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza katika kikosi cha kwanza leo, lakini sio wachezaji tu, nahodha na mfungaji na aliyetambiwa baada ya kufunga. Kibwana Shomari na Dickson Job. Leo tukubali heshima anayo huyu, ngoja akaanze kuzungumza, si ndio?
Ah, ngoja nianze kuzungumza mimi.
Au
Mbona nampa nafasi yeye?
Ehe, haya niambie, amefunga Dick. Ulimsema sana.
Nisikilize, mimi nilikuwa namsema ili kusudi aongeze bidii naye afunge. Kafuata maelekezo amefunga.
Chief Kingalu.
Chief Kingalu nimemwelekeza kafunga.
Ilikuwaje alivyofunga kwanza ile tu Dick amefunga?
Sijaamini, nimebaki nashika kichwa kwa sababu nimeona alifuata maelekezo yangu. Kwa namwambia sogea kwenye box utafunga, kafunga. Haya.
Amefunga, kwa sababu yake kuzungumza. Umemsikia alipokuwa, kumbe alikuelekeza bwana. So akili yako.
Unajua nisikilize. Yaani na ngoja kwanza.
Wewe kwanza thibitisha mimi nilikuwa mimi nakuomba tu.
Yes, kaongea kamaliza.
Mimi nakuomba.
Niache na mimi niteme madini yangu ili ndio maana hakuna chochote yeye alichonifundisha.
Mimi nakuomba uthibitishe. Mimi nakuomba uthibitishe.
Ngoja mimi niongee ukweli. Mimi hivi vitu nilikuwa ninavyo kitambo. Lakini nilikuwa kwanza naanza kutimiza majukumu yangu mimi kama beki. Kwa sababu gani? Ukitaka nikukumbushe kidogo, nilianza kumuonyesha vitu ambavyo mimi ninavyo lakini sikutaka kutoa vyote kwa pamoja. Mechi ya yetu na Simba nilitoa assist kwa Mayele, unakumbuka? Kwa vile ni moja kati ya vitu ambavyo nimemuonyesha kwamba hivi vitu ninavyo, lakini nakuacha kwanza.
Mimi mechi ya Namungo na kule nimetoa assist. Kwa hiyo huyu katoa kwenye
Na uka-assist wewe unaongoza kule.
Hiyo yeye kwake ni kawaida kwa sababu si anafika mpaka mbele. Ila mimi namuonyesha kwamba hivyo vitu ninavyofanya mimi nishavifanya sana, afu nikiamua navifanya mpaka vinapitiliza.
Hawezi, kabahatisha.
Kabahatisha goli.
Kabahatisha kwa sababu nimemwambia mdogo wangu sogea kwenye box.
Mwanzo unajua goli lake amefungaje, unalikumbuka?
Kichwa kwenye kona. Sasa ile sindulule nakuta. Mimi umeona goli langu nageuka na mtu nyuma.
Cha kumwambia ndo nimeanza.
Mimi nimegeuka na mtu nyuma. Ndio umeanza.
Ndio nimeanza.
Sawa.
Ndo kwanza nimeanza.
Ndio mimi nafurahi yeye akifunga kwa sababu gani? Mwanafunzi wangu afuata maelekezo yangu. Akifunga mimi nafurahi kwa sababu anafuata maelekezo ambayo nampa.
Sawa. Tuzungumze hapa. Azizi, also come, just wear the t-shirt then come. Tuzungumze kama nahodha. Pointi tatu za leo zina tafsiri nini? Zinamaanisha nini kwetu?
Kwanza kikubwa katika mchezo wa leo.
Sawa, Chief Kingalu.
Come for what?
Come here. This guy score, he say, come, come, come. So it's your girlfriend.
This guy crazy. Me, I'm teaching this guy.
Joe.
Kwanza jambo la kwanza, mchezo wa leo tulihitaji sana pointi tatu kwa sababu baada ya mchezo wa leo wa ligi tunaenda katika mchezo wetu wa shirikisho.
Oh,
Kwa hiyo kitu kikubwa kwamba tuliangalia, wewe mwenyewe tunaelewa na kufundishaga kule.
Speak French.
Wait, wait, wait. Kwa hiyo tulizingatia sana kupata pointi tatu katika mchezo huu.
French, French, French.
Bonjour, comment ça va? Kwa hiyo na kuchanganya na
Anaongea Kifaransa.
Yes, French. You have to speak French.
umeona kwa
Kamanda leo kafunga kamanda.
Today he scored
Kali atafurahi sana.
hatari sana.
Atafurahi.
with Mshery. Why?
No, it's not. It's finished. It's not my best friend now.
Why my brother? Why?
No, you are not my best friend. I tell you.
Ushamaliza. Neno moja kwa wananchi wa mwisho.
Kikubwa tunashukuru kwa support yao ambao wametuonyesha leo, wamejitokeza kwa wingi, kwa tunashukuru na wasichoke kwa sababu baada ya mchezo huu tuna mchezo wa shirikisho. Kwa hiyo tunaomba waendelee kutupa support vijana wao, tunaamini tunaenda kufanya vizuri hata huko tuendapo. Kwa hiyo kikubwa ni dua zao na support zao, tunaamini tutapata matokeo mazuri kwa tunapoenda.
Takie kila la heri.
Nashukuru.
Aziz, it's your time right now. Congratulations.
Asante, asante.
Félicitations.
Thank you, thank you so much. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Comment expliquez-vous le match?
It was very difficult. You know, you play against.
It was very difficult. When a player say the match was very difficult, it means a lot. Tell me, how difficult was it?
No, because you find one very good team, a strong team in front. So it was not easy for my team, for Yanga. But you know, football is football. When you give everything, sure you will find the best result in the game.
Tell me about your goal, Azizi. It was one amongst best, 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 best moment there. And after scoring, you went to our media personal, Amani. Tell me, Amani also, let him come.
Amani, yeah.
Amani, come on, come on.
Tell him to speak. Why?
Why?
Amani, Amani, you have to ask Ami why I go straight to him.
Amani also, he has to come here so as to...
Because before the game, I tell you something.
Okay.
So ask him. Ask him. You know why. Amani, Amani, he said, why I come straight to you?
Amani.
When I put the goal. He said, why I come? So you have to say why.
Let me stay here. Huh? Mama amefunga, baada ya kufunga he came to you.
Tuliongea mchana, nikamwambia bwana leo utafunga goli. Akasema bwana mechi ni ngumu sana.
Nikamwambia hamna, mechi ni ngumu lakini najua mimi utafunga. Lakini pia kuna kitu nilimwahidi, nikamwambia ukifunga leo mimi nitakununulia viatu vya kuchezea mpira vya Puma. Kwa hiyo ahadi yangu imetimia, kafunga, kwa hiyo kesho nitampa viatu vyake.
Tomorrow you will receive Puma boots.
No, finish. I can't speak. I say I speak before. No, I speak after the game, not before.
But he told me that he told you that Aziz Ki, you will score today. You said the game was difficult, but he gave you hope. You will score, you will score, you will score. Tell me, did you see the game was difficult before the game?
No, because sometimes when you come to play, it's good when you come with something here to say, you will not win easy the game. Maybe you can win.
The game will not be easy.
But if you come to say, okay, because I am first, I'm the big team, so I will win the game easy, you can lose very fast.
Yeah.
So you have to put in your mind, it's the same level. So you play against one big team, so you have to be careful.
Thank you. Aziz Ki, lastly, we are going to Tunisia, where we won against Club Africain there. We are going to the same country, the same region. Tell me also, we're going to face Monastir. How prepared are you, Aziz Ki?
You have to understand something is different. Now it's a confederation. Hey, the team, you have to be very positive. It's one level up now.
Yeah.
So you have to go with too much confidence. You have to know also in the CAF, you can find chance to time. So when you win the chance, you have to use to put.
To use it.
So the team is working for that to give everything. Because when you go out, it's not easy.
I wish you all the best, Aziz Ki. Thank you and good night.
Asante sana.
Asante sana Aziz Ki akizungumza namna ambavyo walikuwa wakiwatazama wachezaji wa Namungo, kikosi cha Namungo kwa ugumu wa mchezo huu. Aliamini mchezo ungekuwa mgumu tangu hapo mwanzo, na ameniambia kwamba ni vyema ukaingia katika mchezo ukauendea mchezo ukiamini mchezo ni mgumu na unaweza ukafanya vizuri kuliko ukienda kwenye mchezo kisha mchezo ukabadilika. Nimemuuliza hapa mwishoni, tunarudi kule Tunisia ambapo tulicheza dhidi ya Club Africain na tukashinda, na goli lake ndio lilifanya tumefuzu hatua hii ya makundi ambayo tunakwenda kuichanga karata yetu ya kwanza na Monastir kule Tunisia. Ameniambia kwamba michuano ya kimataifa unapopata nafasi unatakiwa kuitumia kwa sababu ni miongoni mwa turufu, nafasi nzuri kabisa ambazo ukizitumia vizuri mambo yanakuwa mazuri kabisa. Sapoti kubwa kwa wananchi ndio inayotakiwa. Hii michuano sio ya kocha Nabi, sio ya benchi la ufundi wala sio ya timu ya Yanga pekee, bali ni mashabiki wa viongozi kama ambavyo wanafanya kazi yao, kama ambavyo wanazungumza Ali Kamwe kila siku. Tuzidi kuweka sapoti katika kikosi chetu cha Young Africans. Manager. Sawa, tunadhaminiwa na SportPesa, mabingwa wa kukupa odds za uhakika za kubashiri na kuweza kupata kibunda pale tu unapoweza kupatia kwamba umebashiri vizuri, basi kibunda kinakuja upande wako. Na kama haitoshi, sisi Yanga TV tunadhaminiwa pia na GSM Sports, maduka pekee ambayo yanauza vifaa bora vya michezo Afrika Mashariki. Kama hauvai vifaa vya michezo vya GSM Sports, kumbuka kwamba haujapendeza kimichezo. Ili upendeze kisports, basi vaa vifaa vya GSM Sports. Lakini pia sauti yangu na jasho hili linalochuruzika ni kwa sababu nakunywa maji mazuri, maji ya afya na Jembe Energy, na ndio maana nina energy ya kutosha kweli kweli. Tumia vinywaji vya Afya Drinks ili maisha yawe salama ya uhakika pasi na kupata magonjwa, kwa sababu utakuwa umekunywa maji masafi kweli kweli. Kadhalika nunua vifaa vya Haier kwa maana AC, microwave oven, lakini pia jiko. Nunua vifaa vyote vya elektroniki kutoka katika kampuni ya Haier kwa sababu yenyewe ina discount kubwa na ina guarantee kubwa na ina uhakika wa kukupa wewe vifaa ambavyo vitadumu kwa wakati mrefu mrefu kabisa. Kama bado hujalipia Yanga app, haujachelewa, lipia sasa uweze kupata habari zote kemkemu za Yanga, kwa sababu hiyo ndio sehemu pekee ambapo itakusaidia wewe kuweza kupata habari. Subscribe pia YouTube channel ya Yanga kwa sababu tunakupatia habari nzuri, habari kedekede na interview kama hizi ili uzipate. Subscribe channel ya Yanga TV. Naitwa Alwatan Abdulaziz, nyuma ya mic, nyuma ya kamera ni Fani 245 Fani Magari. Kwa heri.
Wananchi!